Mkiweza kuwasaidia wadau wakatekeleza wajibu wao, ukatoa leo leseni, ukasimamia vizuri, ukadhibiti vizuri soko hilo, tasnia ya sukari, maana yake utafanya uchumi ukue. Kwa sisi kwetu tunakuwa tumefanikisha ukuaji wa uchumi katika nchi. Lakini kingine tunachokifanya ni nini? Nyinyi mkiweza kufanya kazi yenu kwa mkatoa haki kwa njia ambayo ni nzuri, maana yake hakutatokea migogoro. Na kusipotokea migogoro, tunapunguza migogoro mahakamani.
Taasisi yetu inashughulika na masuala ya huduma za udhibiti na uratibu wa maendeleo ya tasnia ya sukari hapa nchini. Kwa maana hiyo tunatekeleza sheria ya tasnia ya sukari pamoja na kanuni zake. Kwa hivyo tukaona ni vema tuwalete wafanyakazi wa Bodi ya Sukari waje hapa kwa ajili ya mafunzo ya sheria hiyo ya tasnia ya sukari na kanuni zake.
Kikubwa tumekuja kwa ajili ya mafunzo na mafunzo haya yanatujumuisha sisi maafisa. Kutokana na mafunzo ni mengi sana tutajifunza, na haya yote ni kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia katika utekelezaji wetu pia tunazingatia sheria na kanuni ambazo sisi kama Bodi ya Sukari tutazingatia na kuzifuatilia.
Tunapata taarifa mbalimbali ambazo zingine tulikuwa tuzijui katika mafunzo yetu. Kuna mambo ambayo tutakuwa tuyajue hatuyafahamu. Tunashukuru Mungu tunafundishwa baadhi ya sheria, taratibu na miongozo ya utumishi inatusaidia kusema kweli.
Lushoto ni sehemu ya kihistoria, na hivyo basi tunaona kwa kuwaleta watu katika chuo hiki na kufanya mafunzo, si tu kwamba tunawajengea uwezo, lakini tunasaidia vile vile katika kuwaonyesha vivutio ambavyo viko ndani ya wilaya ya Lushoto, na hivyo kuhamasisha utalii wa ndani, kitu ambacho nadhani ndo mwelekeo wa serikali ya sasa kuhamasisha utalii, kwamba utalii usitegemee tu watalii kutoka nje, lakini vile vile watalii kutoka ndani.